Ndio kazi yao.
それが彼の仕事。
Tatu, ulikuwa unakaa maeneo ambayo mashetani wanakaa, unaenda kwenye matambiko, unavutia 40, unakwenda kwenye sherehe za Kiislamu ambao majini yanakaa, unasema ili kwa kwanza ikae pamoja nao.
3つ目、悪霊がいる場所にあなたがいて、あなたが霊を見て
Unajua mjomba atakwazika ifanye filamu nao na shetani atakuingia. Umehamishwa unapotakiwa kukaa, sasa umekaa mahali tofauti, na shetani yuko ndani yako anakuongoza usitoke.
から出てこれないようにしている。
Sema kwa jina la Yesu. Sema leo. Sema tena leo. Sema leo. Kwa damu ya Yesu. Mahali nilipofungiwa natoka kwa damu ya Yesu. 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 Sasa wewe ulitakiwa kuwa huko, lakini sasa uko kule.
じゃあ、あなたはここにいるべ きだったのに、今、私、違うところにいて、あるところにいる。
Kuna watu hapo wanasema, yaani mimi ninavyojiona sio mtaalamu mahala fulani, lakini haupo.
私はある場所にいないといけないんですけ ど、違う場所にいる。
Sikiliza vizuri sana.
よく聞いてください。
Kuna mtu asiyekupenda sasa, anaona unavyoelekea unaenda vizuri,
あなたを嫌いな人がいて、彼のことがどんどんうまくいってる。
anayatuma mashetani,
その人があなたに悪霊を使わして、彼のところに入れ。
ingia kwake, tumbo livimbe, ingia kwake, akiwa anatembea anakosa pumzi, ingia kwake, umfanye ajisikie sense of inferiority.
あなたの顔が大きくなって、もう呼吸がしにくい。彼の中に入って、
Unajisikia huwezi tu, unajisikia aibu tu, unajisikia nimeshindwa tu.
よくもうできない。もうできないできないと思う。
Na wanaofanya haya ni watu wa kawaida, ni ndugu wa karibu au rafiki wa karibu au mtu mnayefanya kazi naye ofisini.
そういう人のところに人あなたの近い兄弟、あなたの友達、あなたの職場の同僚とか、
Anaamua kukuendea kwa mganga, alafu mashetani anaambiwa nenda kwa fulani, ingia ndani yake, haribu uso wake ili asipate upendeleo mbele ya watu.
その人が術師このところに入れ。あなたのところに、あなた人々から声を受けられない。
Watu wa zamani walikuwa wanaomba, wanasema, Bwana, naomba unipe upendeleo mbele ya mtu huyo.
昔の人は、この人の前にこう言います。
Mashetani wanaweza wakamvaa mtu, alafu ile sura ya upendeleo kwa watu ikaondoka.
そのが、人が
Mtu akikuona hapendi kukuona mara ya pili.
2 回もあなたの
Mtu akizungumza na wewe hapendi kuzungumza na wewe mara nyingine.
あなたに会話したくないと思う。
Mashetani hawa wanaweza wawe nje.
外にいることができる。
Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa 18 na wa 19.
18節では、から19節、
Mimi Paulo nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akatuzuia.
私パウロはあなた方のところに一度ならず二度行こうとしたけど、サタンが私を妨げました。
Paulo alizuiwa na shetani.
サタンに妨げられたんです。
Sio kwamba shetani alikuwa ndani ya Paulo.
サタンはパウロの内側にいたんじゃない。そうじゃないんです。
Inaonyesha hivi, Paulo anapotaka kwenda mahali, bila shaka anaambiwa hutapewa visa, safari yake inakufa.
それは、パウロはある場所に来たかった。間違いなく、あなたはビザ与えられません。あなたは旅行けないよ。
Paulo kwenye macho ya rohoni anasema sio mtoa visa aliyeninyima, ni shetani aliyezuia.
霊の目では、ビザを与えた人が与えたんじゃない。悪霊が妨げたんです。
Paulo anataka kwenda mahali, alafu mambo yanatokea.
パウロはある場所に行きたかった。ある出来事が起こって、
Kwa hiyo inawezekana kabisa mashetani wameelekezwa, nenda kwa huyo mwingie asizae kabisa, nenda kwa huyo mwingie asiolewe kabisa.
それは可能なんです。命じられて、この人のとこに入る。入る。不妊させろ。この子に入れ。入れ。結婚できなくせよ。
Ndio maana unakuta mtu anachumbiwa yanaharibika, anaonyesha kama anakupenda, mnakwenda mnakwenda, baadaye anabadilika, mnakwenda mnakwenda.
必ずしも破棄される。その後また、
Kuna watu wengine mashetani, unatumiwa mashetani yanakuletea wewe tabia usizozitenda.
悪霊使われて、みんな嫌いな性格、あなた自分も嫌い。
Unakuwa na tabia ambayo mwenyewe tu, lakini baadaye unawaza mbona mimi niko hivyo?
そうなんだよ。
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
って言って、悪霊自身なんですよ。
Kumbe ndio mashetani yenyewe. Hebu sema katika jina la Yesu. Rudia tena kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, aliyepindisha njia ninakataa kwa jina la Yesu. Sasa wewe unatakiwa kuwa huku
あなたこっち側にいないといけないのに、
umebebwa mpaka umepelekwa mahali.
ちょっと分散しました。
Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia ambaye mimi huwa namuona mwanamke wa ajabu.
一人の女性、聖書の女性で、そのすごい女性です、その女性。
She is a woman that I am amazed in the Bible.
彼女は女性で、すごく聖書で驚くべき女性。
Hebu tusome huyu mwanamke.
その女性を見てみましょう。
Mathayo sura ya 27 mstari wa 51 hadi wa 56.
マタイの51節から52節まで。
Naomba unisikilize kwa makini sana.
よく注意深く聞いてください。
Mathayo sura ya 51, sorry, Mathayo sura ya 27, 27 book of Matthew and chapter 20, 51 to 56.
マタイマタイ27 27
27, 51 to 56.
27 51 から56 節。
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu hata chini.
すると、見よ、神殿 の幕が上から下まで真っ二 つに裂けた。そして地が揺れ動き、山が溶けた。
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
また穴が開いて、眠っていた多くの 聖徒たちの骸骨が復返った。そして イエスの復活を見 ることから な って、聖徒になって多くの人が現れた。
Naye akisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji, wakawatokea wengi.
先にからとって彼と一緒にいた イエスの見 つめていた人 々は地震やに
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyotokea, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
異常なことがにこの 方は誠に 神の子と言った。
Mstari wa 53, palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali, na hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya na kumtumikia.
45節。そこには遠 くから眺めている女たちがたくさんいた。イエスに仕えてガリラヤから来ていた女たちである。
Hebu sema na kumtumikia.
言っ てください。イエスに仕えて、
Mstari wa 16, miongoni mwao walikuwa Mariamu Magdalena.
56節。その中にマグダラのマリア、マグダラのマリア、
Hebu sema Mariamu Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo na Yusufu na mama yao Zebedayo.
ヨセフの母マリア、ゼベ ダイの母がいた。
Mariamu Magdalena kufufuka yupo.
マグダラのマリア、よみがえられた時もいて、びっくりしました。
Nashangaa sana, mwanamke Yesu anasulubiwa, wanaume wengine walishakimbia, lakini sio Mariamu Magdalena, yupo tu kwa mbali.
イエス様は十字架に かかっていた。もうついてるので、でもマグダラのマリアもうずっと
Alikuwa amepangiwa na Mungu awe shahidi wa ufufuo wa Yesu, lakini sasa huyu mama amejazwa na shetani ili kesho yake ipinde, lakini Yesu akamfuata kule kule aliko.
神様呼びてたんです。十字架の死をイエスの 復 活の 証人悪霊が、彼女の街が流れたんです。イエ ス 様はそのままそのに行かれたんです。
Je, unakumbuka habari ya Rahabu wa Yeriko?
で、エリコのラハブは遊女だったんです。
Rahabu wa Yeriko alikuwa kahaba, alikuwa ameandaliwa na Bwana ili aje awaokoe Waisraeli.
用意されてイスラエルの民を
Shetani akamjaza na mapepo ya ukahaba ili kesho yake iharibike.
悪霊たちは遊女 のに入って、彼女の街が
Hebu naomba tuseme kwa pamoja, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mashetani ama ni majini ama ni mizimu ama ni miungu ama ni mapepo waliotumwa kuharibu kesho yangu, kuanzia sasa ninakataa kwa damu ya Yesu. Sikiliza vizuri, umeona sasa wale watu wote waliokuwa wa muhimu, shetani aliwajaza mapepo.
よく聞いて、大切な人が悪霊に満たされた。
Kwa kadiri unavyozidi kuwa wa muhimu kwenye ufalme wa Mungu, ndivyo ambavyo shetani anakushindilia matatizo usije ukafurukuta.
神の
Nataka kukwambia hivi, hata kama anakushindilia matatizo 100, hata kama huioni njia, hata kama huoni pa kwenda, hata kama ndugu hawakupendi, hata kama ndugu hawakuonei mema, Mungu atatengeneza njia mahala pasipo na njia. Mungu atatengeneza maji mahala penye pori. Mungu atatengeneza njia pasipo na njia. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Pengine una stress.
例えばストレスです。
Pengine ndoa yako ni mbaya.
また結婚生活が悪かった。
Pengine maisha yako hayaendi vizuri.
暮らしがうまくいかなかったり、夫から見られたり、
Pengine mume wako anakutesa. Pengine umeambiwa una kansa utakufa.
がんでもう余命、
Pengine umeambiwa una ukimwi.
もうあなたエイズです。
Pengine una mambo fulani ambayo hujawahi kumwambia mtu kabisa.
人に言ったことがない問題がある。
Una maisha fulani ambayo unajiona hufai.
大きなし、もう自分はふさわしくないと思って。
Unajiona mimi kwa kweli ningeokoka lakini sifai.
だけどもう本当にでもあなたに言いたいです。
Nataka nikwambie hivi, watu wote ambao Mungu alikuwa na haja nao, shetani aliwajaza matatizo ili kusudi wakate tamaa.
全員必要としてるんです。サタンはその人に問題いっぱいあります。それはその人に失望させるから。
Shetani ana uwezo wa kuangalia wewe utakuwa nani.
サタンはあなたを見て、あなたはどういう人物なのか、遠くを見るんです。
Anaangalia kwa mbali,
ああ、
ataolewa na mfanyabiashara mmoja, wote watakuwa wafanyabiashara, watapata fedha, watasaidia nyumba ya Bwana.
この人はビジネスマンの人と 結婚する。そして二人ともビジネスマンになって、よくお金を持って、神の家を助けるために、ああ、この人学校に行く。
Atasoma halafu atasafiri.
そして海外に行く。この人は資金を得て、ああ、この人は牧師になる。
Atapata mtaji. Atakuwa mchungaji. Hapa katikati anatuma ya kuzuia.
で、途中でそれを妨げるんです。
Ndiyo maana watumishi wa Mungu wote wakubwa,
そういうわけで、大きな偉大な神の人は、偉大な神の人は、
wote wakubwa wana historia kule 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 zamani ya kushindiliwa na kufinyiliwa.
もう本当に苦しいところを通って、しかしまた偉大な神の人も、例えば、吉田先生もそうです。
Watumishi wa Mungu wote wakubwa ni Nikupe mfano. Unamwona Yoshida Sensei alikuwa kiongozi wa kikosi cha mafia.
彼はマフィアのボスでした。
Eti alikuwa mtu anayezunguka na bunduki anatisha watu, shambulia watu.
考えてみて、もう武器で人を脅して、人を攻撃して、でも本当は彼は主任牧師だった。
Kumbe alikuwa ni askofu. Ina maana shetani aliona tangu siku anazaliwa, akaona askofu akajaza makorokoro,
でもサタン見てた。彼が生まれた時から、この主任牧師が、だからもういろいろ問題に満たして。
lakini mkono wa Mungu ukamfuata kule kule aliko.
でも神の手は、その人の場所まで行ったんです。
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
私のところに来なさい。すべて、重荷を負った人、また心疲れた人、私が私の心が癒されかもしれない。
Watumishi wa Mungu wote wakubwa. Kuna mchungaji anaitwa Yonggi alipokuwa kijana, Mungu akamponya.
若かった時病気だった。神様が癒して、ケン病気だったんです。
Kenneth Hagin alikuwa mgonjwa, Mungu akamponya.
神様が癒されて。
Kama una matatizo mengi, usifikiri yale yameletwa ili ufe.
あなたが問題たくさんあなたは死ぬために持ってきた
Mungu anakuandaa, kuna kazi kubwa inakuja mbele yako. Nasema Mungu anakuandaa, kuna baraka kubwa iko mbele yako. Unatakiwa sasa ukatae. Hebu sema sasa, ninakataa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kwa jina la Yesu kila kazi iliyopangwa ikanihamisha ninapotakiwa kukaa, nakataa kwa jina la Yesu. Ulipangiwa ukae na mume, umehamishwa na shetani ukae na mume tena. Ulipangiwa uwe kazini, umehamishwa huko kazini tena. Ulipangiwa uchumbiwe, umehamishwa uchumbiwi tena. Na umeanza kukata tamaa, unaanza kujiona kana kwamba mimi nimelaaniwa, mimi na matatizo, mimi nakwambia hakuna dini yenye uwezo wa kumsaidia mtu, wala hakuna dhehebu lenye uwezo wa kumsaidia mtu. Ni kwamba njia yako imepiga kona, imepitishwa kona. Alikuwa mchungaji wa Dekapolis, akaishia makaburini. Alikuwa ni mtu ambaye alitakiwa kumwona Yesu. Hebu jaribu kuwaza, hebu jaribu kuwaza, hebu jaribu kuwaza. Mitume wote wamejifungia ndani. Anatokea mwanamke mmoja unayemjua, Petro, Yohana, Yakobo, fungueni, nimemwona Yesu kwa macho.
女がペテロ、ヨハネ、ヤコブ、目を開いて、イエス様を見たんです。
Ule mwanamke si alikuwa na mapepo ule, alikuwa na mapepo huyu, alitembea na sisi tunaona. Ndio, alikuwa na mapepo, aliandaliwa na Bwana. Usijione na mapepo eti kwamba wewe hufai. Umeandaliwa na Bwana kwa ajili ya kazi yako. Na hakuna shetani hana mamlaka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, waliopitisha kesho yangu, wewe mizimu au majini au miungu au majoka, leo Yesu amenifuata. Achia. Sasa kuna mwingine amewekewa ugonjwa, mashetani wameambiwa ingia kwake umfanye awe mgonjwa, ili kazi inapotokea waseme wagonjwa kama wewe hawatakiwi.
病を入れられて、
Mwingine mashetani yametumwa, ingia ndani mwake uharibu uso wake. Uso wake umeharibika, unawasha, anaumwa, ili inapotokea kazi waseme watu kama wewe hawatakiwi. Na wewe umekubali kabisa kweli hutakiwi, na umeanza kujipa moyo, unasema basi mimi maisha yangu ndiyo haya. Sikiliza anayosema Bwana juu yako. Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa. Kwa jina la Yesu. Chukua mtoto anayenyonyesha huyo. Mwachie! Anamniga mtoto. Anamniga mtoto. Hebu mtoto anamniga wapi? Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ewe unayeua kwa mikono na kwa kucha kuanzia leo, mwachie. Hebu sema njoo. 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 Huyu tumemkuta hapa anamnyonga mtoto. Amemshika mtoto wake mwenyewe lakini anaanza kumnyonga. Mtoto wake mwenyewe lakini anamnyonga, umemwona eh? Ananyonga mtoto kwa mtoto. Ni ndugu yako. Nani yako?
Yeah.
Mke wako. Kwa nini ananyonga mtoto?
Sio yeye kuna.
Anataka kumnyonga mtoto. Maana yake ni hii, maana yake sio yeye. Maana yake ndani yake alipozaliwa Mungu aliweka kesho kubwa ndani yake, lakini kuna watu wameingia ndani, wametuma mashetani ili kwamba kila alichopangiwa na Mungu asiwe. Lakini mimi nasema kama Bwana aishivyo, yale yote yaliyopangiwa na Mungu yatakuwa vile vile kama alivyopangwa.
Alipo.
Afanikiwe. Alisoma lakini walichukua nyota yake.
Huyu hapa ulipo ameolewa na mtu mwingine.
Wenzake wameshafanikiwa sana, lakini
Ameolewa na mtu mwingine. Mimi nishakuongea na wewe? Hapana, sijui. Sasa huyu ameolewa na mtu mwingine.
afanikiwe.
Kuna mtu mwingine ambaye amemwoa huyu bila wewe kujua. Huyu aliyemwoa huyu anataka azae watoto kule aliko.
Afanikiwe.
Kweli mtoto huyu ni wa kwako, lakini kule wanataka azae mwingine. Aliyemwoa sio kwamba ni binadamu, ni jini amemfanya huyu kuwa mke wake ili wazae watoto ya kijini. Ndiyo maana kwenye mahusiano yenu ya wawili huwa hapendi huyu. Hapo mlazimishi. Kweli si kweli? Huyu twende pole pole. Hapo mlazimishi. Huyu wewe ukiwa haupo anakumisi sana, lakini ukitokea anaonekana kama hakujali. Kweli si kweli?
Kweli.
Cha pili, huyu akitaka kulala usiku, kabla hajalala anachana nywele kabisa, anajitengeneza kabisa, kana kwamba mtu ambaye anataka kwenda safari ingawa anataka kulala. Kweli si kweli?
Huwa inatokea.
Sasa nikwambie kitu. Watu wa namna hii wanakuwa na mume wa kiroho. Mume wa kiroho maana yake ni jini ambaye anamlazimisha kwa nguvu awe na mahusiano na yeye, lakini yeye hapendi. Anakuwa anapambana anapambana, lakini akilala usiku kuna mwanaume mwingine anakuja kwenye ndoto, mwanaume wa ndotoni. Usimchukie huyu ukifikiria kwamba ni tabia yake, sio tabia yake. Ameonewa kutoka kwenye familia yao, kutoka kwenye ukoo wao, lakini kesho yake ni kubwa. Kesho yake ni kubwa. Na leo nasema na wewe jini unayekaa ndani ya miti huyu, ninakuamuru kuanzia sasa unyamaze kabisa na utoke kwa Ibrahimu huyu, usimuingie tena kuanzia leo, na uhame na ndoa hii naivunja kuanzia leo. Ndoa ya kichawi vunjika kwa jina la Yesu, usiingie tena. Wote waseme amen. Amka binti yangu, baba sogea, mshike mkono, sema asante Yesu, sema asante Yesu. Shika mkono mbele. Kuanzia leo naunganisha kuwa mtu na mke wake. Mbona sema hata mimi nataka kufundisha ndoa kuanzia leo. Unaona sasa, ni sababu nilikuwa nakwambia sasa. Wewe kumi yote fundisha ndoa. Leta mkono. Leta mkono basi.
Wangapi?
Nini?
Wangapi?
Ndoa?
Ngapi?
Si moja pia huyu.
Ipo nyingine wewe.
Na mwingine nani? Mwingine nani? Sema! Sema! Wapisha kwa jina la Yesu. Nani? Wewe nani? Wewe nani? Na kuamuru ufe kuanzia leo. Ufe. Abaki na mume mmoja wa kweli wa ufufuo. Kufa kwa jina la Yesu. Watu waseme amen. Amen. Sogea bwana. Shika mkono mtu mmoja. Shika mkono. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, ewe mume wa kichawi, uhame, uhame, usinizoee, usinizoee. Kwa jina la Amen. Baba Mungu, naunganisha ndoa hii kuanzia leo, alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Yesu. Unaitwa nani wewe?
Gaspar.
Unaitwa nani wewe? Pendo. Unaitwa nani wewe?